Ya habari wana Sn Grafx and Android Solution. Kama we ni mmoja wa watu ambao wanapenda graphics, basi leo nitawaelekeza moja ya somo ambalo ni litakuwa linahusiana na masuala ya typographic poster, ni jinsi gani unaweza ukatengeneza typographic poster. Na kwa wale ambao wapo katika magrupu grupu langu la Telegram, basi nadhani wanaweza wakawa ndio wenye kufaidika zaidi, na wale ambao wana ujuzi kidogo wa graphics basi mnaweza mkaongezea kitu. Kwa hiyo hizi ndio hatua za awali ambazo tunazifuata au ndizo ambazo tumezizoea kuzifanya. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja, na kama hujasubscribe basi subscribe chini ya video hii ili usiweze kupitwa na chochote kile. Comment, toa mawazo yako, ni kitu gani ungependa niwaelekeze, niko tayari. Kwa hiyo tutaanza mwanzo mpaka mwisho pale tutakapokuwa tumejaliwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa utaandika maneno ambayo unataka kuyafanyia kazi. Mfano, okay, nime type maneno yangu, ila kwa sababu yako kwenye background nyeupe, yapo katika color nyeupe. Kwa hiyo nitakuja upande wa background, sehemu hii nitakuja solid, kisha nitachagua color ambayo nataka ikae chini. Kwa hiyo maneno ambayo yako type ambayo nimeya type ni hii hapa, ambayo ni Lets Fall in Love. Okay. Baada ya hapo nitaongeza capacity kidogo ya maneno yangu haya ya love, alafu kisha nitajitahidi kidogo kuhakikisha kwamba na balance yasiachane sana kama hivi yanavyoonekana. Na pia kitu kingine cha ziada, mkumbuke fonti ambayo natumia ni fonti ambayo inaenda kwa jina la Roboto. Ni moja ya fonti ambazo watu wengi huwa tunapenda kuitumia. Kwa hiyo hii ndio hatua ya awali, nimeandika maneno yangu kama hivi yanavyoonekana, Lets Fall in Love. Lakini kitu kingine cha ziada hapa hapa, nisipoteze muda wangu, ni kwamba nitakuja chini ya haya maneno nita create hizi triangle zangu ambazo zitakuwa kwenye color nyeupe. Lengo tu ni kwamba nipate kama mikia iliyonyoka baina ya neno na neno. Okay, kama hivyo. Basi nitahakikisha pia katika sehemu zingine zote napo hivyo hivyo napita. Panahitaji kidogo umakini, uwe makini, uwe makini. Kama mnavyoona najaribu kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uwiano baina ya hii mistari ya chini ambayo tumeiweka na hii ambayo iko katika maneno yetu, hivyo kama hivyo ambavyo unaweza kuona. Okay. Ya, kama hivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili, kisha hizi rectangle zangu zote nitazigroup katika grupu moja. Lakini kitu kingine cha ziada nachoweza nikaongeza ili kuleta kidogo mvuto, nitatengeneza box hapa hivi kama mnavyoona, pembe nne safi kabisa. Nitachagua niweke kwenye kala nyeupe, kisha nitakuja nitaweka new layer nyingine, nitakuja nitatafuta hii copper, sawa, sign ya copper, kisha nitaweka katika size kama hiyo, na nitachukua tu kala hii nyekundu ya chini, kisha nitahakikisha kwamba zote mbili zinakuwa katika uwiano sahihi kama hivi inavyoonekana, kisha nazi group kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, naamua napunguza kidogo hivi kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo nachukua hizi group na group hizi zote, hizi Group mbili ambazo ndo nimezifanyia selection. Nita rotate kidogo kama hivi mnavyoona, kisha nita right click, nitakuja kwenye scale yangu hivyo kama hivi. Okay. Kwa hiyo hapa nalaza kidogo maneno yangu yaonekane yana muonekano kidogo mzuri wa kupendeza, kisha naweza nika minimize kidogo kama hivyo. Baada ya hapo nitatenganisha, nitaachana na hii layer ya chini, nitakuja kwenye ile ya juu, nitasogeza kidogo kwa size hiyo. Okay. Yeah. Namna hivyo kama hivi mnavyoona. Alafu baada ya hapa kitu kingine cha ziada, hizi ni tekniki tu ndogo ndogo za kawaida ambazo mtu yoyote anaopenda kujifunza graphics anaweza akajifunza kwa wepesi kabisa, yani pasina kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo kitu kingine anachoamua kukifanya ni kutengeneza kala ambayo kidogo nyekundu ya damu mzee kama hivi. Okay. Na kisha nitakuja kuhakikisha kwamba naweka katika usawa, yani katika mlalo wenye usawa kama hivi mnavyoona. Okay. Kisha naweza nika minimize kidogo. Ya, ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinautaka tu umakini, havitaki kitu kingine, vinataka tu uwe na umakini. Okay, kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuandika maneno yangu kama hivi mnavyoona, nakuja katika lile group ambalo kama mnalikumbuka, group hili ambalo lilikuwa lina hii mistari. Kwa hiyo nachokuja kukifanya ni nitalaza mistari yangu kama hivi. Sema okay. Nitasogeza kidogo juu, kisha nita minimize. Nitapandisha juu kutafuta usawa wa maneno yetu yalipoanzia. Kisha nitasema okay, nitapunguza opacity, kisha nita rasterize au convert into small object na ku clip masking, kuingiza maneno yangu, kuingiza hizo object chini ya hiyo mistari ambayo mnaiona. Kisha nitarudi katika maneno yangu Lets Fall, nitashusha chini kidogo kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuatia ni kwamba nitaweka tu kivuli, nitakuja kwenye object yangu, juu ya object nitaamua kuweka kitu kama hiko. Nitaongeza opacity kidogo, nitabadilisha rangi huku iwe nyeusi kama hivi mnavyo. Yeah, kwa hiyo nitakuja nitapunguza opacity ya brush kidogo, nitapitisha. Okay, sorry. Kuja hapa nitapitisha kidogo kwa ndani brush yangu kama hivyo mnavyoona. Nitaongeza brush kidogo opacity. Nitapunguza opacity kidogo ya brush yangu kama hivyo. Yeah, just like hivi mnavyoona.
Yeah, simple simple like that. Unaweza ukaona nini kinachoonekana hapo, na ni rahisi sana. Kama kuna mahali mtu atakuwa hajaelewa, anaweza akaniuliza chini ya video hapo, aka comment chochote, nitakuwa niko willing kumwelekeza. Kwa hiyo hii inafahamika kama typographic poster. Kwa hiyo vitu vingine vidogodogo ni wewe mwenyewe tu kulingana na hobby yako unaweza ukaviongezea ili kuleta mvuto zaidi wa kile ambacho umeweza kukidesign.